Wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Kama kawaida bado sijaondoka yani huku ugali nakula huku mchana na usiku, unaelewa hiyo? Huku bingwa sasa, ole wao sinipikie ugali, nitawafukunyua, nitawasema vipindi vyangu vyote. Kama kawaida yangu mimi nakwambia napenda umbea. Hapa nimekutana na mama siku zote bwana, ukienda kwenye kundi ama ukienda kwenye sehemu yoyote lazima ukutane na mtu mzima. Wenyewe wanakwambia ukubwa dawa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kaifa hali?
Tayyib. Kimo humu. Shikamoo.
Marhaba za leo.
Safi za kwako mama.
Salama tu, karibu kwetu.
Asante. Nimekukuta kwenye kundi la Bingwa.
Naam.
Wewe tuzungumzie kwanza kwenye hii tamthilia ambayo mnacheza sasa hivi inaitwa Tunagawana.
Tugawane. Tunagawana.
Tunagawana. Tunagawana umecheza kama nani?
Mama wa watoto watatu na mama wa wakwe wawili.
Okay. Du.
Bahati hiyo.
Na hiyo ni bahati kweli. Eh?
Mm.
Haya. Sanaa umeanza muda gani?
Kusema ukweli mimi sanaa nimeanza mwezi wa 4 mwaka huu 2024.
Kweli?
Naam.
Baba nyumbani amekubali kweli?
Bahati mbaya niko single.
Unaamini hiyo? Ndugu mtazamaji, unaamini hiyo? Mama kama huyu tena bonge la mama anakwambia yuko single kweli? Kwa nini single?
Ndio. Bahati mbaya tuliachana.
Ah, okay.
Kwa hiyo kila mtu ana maisha yake.
Ana maisha yake. Okay.
Na
Mlibarikiwa kuzaa watoto wangapi?
mtoto mmoja.
Una mtoto mmoja.
Na mtoto mmoja na mjukuu mmoja.
Ah, okay.
Ndio.
Mwanao mtu mzima sasa. Ni kabila gani wewe? Msambaa?
Hapana, mimi Mchaga.
Ah, Mchaga. Okay. Sawa, Wachaga bwana wanapenda sana kutafuta. Mimi naamini kwamba atafika mbali sana. Komaa sana.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu za Bingwa tutafika mbele.
Nguvu za Bingwa utafika mbali. Inshallah, support zipo. Tutapeana tu support, tutafika tu mbali.
Amina, amina.
Sawa eh? Unaitwa mama nani?
Kwenye kiuhalisia naitwa Mama Najma au Farida Aloisi Maria. Kimchezo naitwa Mama Suzi, Mama Sofi na mwanangu mkubwa wa kiume Songi.
Ni sini gani ambayo katika Tunagawana ambayo inakufurahisha sana? Ambayo umecheza afu yani umefurahishwa sana na hiyo sini?
Sini iliyonifurahisha ni ile sini ambayo tumekaa na watoto wangu tunajadili jinsi binti yangu, maana binti yangu mimi amefariki.
Okay.
Lakini sasa kuna juhudi binafsi za mtoto wangu anazitengeneza ili aweze kurudi kwamba hajafariki. Kwa hiyo sasa pale ile sini kipande ambacho kilinifurahisha, tunaongea mimi na binti yangu na mtoto wangu wa kiume. Tukawa tumefikia makubaliano kwamba tumwachie yeye ataweza kumrudisha. Ndio sini ambayo ni nzuri.
Ni sini gani ambayo ngumu kwako, ambayo unajua hii ngumu, sini imekuwa ngumu sana. Sini sipendi hata kuirudia.
Sini ngumu ni ile ambayo nimeletewa msiba alafu unaambiwa usilie. Yaani wewe mwanao amefariki alafu unaambiwa usilie.
Alafu unaambiwa usilie. Hiyo kweli si ngumu.
Unafanyaje?
Hiyo si ngumu hiyo.
Kwa sababu niliambiwa nisilie, japokuwa ndio machozi yalinitoka. Niliambiwa nisilie kwa sababu mtoto wako yupo kachukuliwa kishirikina, ukilia umempoteza.
Oho.
Ushaona? Sasa ile sini ilikuwa ngumu kidogo kwangu.
Hiyo ngumu. Hiyo ngumu. Unamzungumziaje director wako Bingwa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku zote nilikuwa sijawahi kucheza mchezo wowote. Nilikuwa nawaangalia tu jinsi wanavyofanya, penye ushauri nawapa, Yaani ni hivyo tu.
Haya, hebu waambie mashabiki zako, unawaambia nini mashabiki zako kupitia hii kazi uliocheza inaitwa Tunagawana?
Napenda niwaambie mashabiki, mimi ni mgeni kwenye mambo ya uigizaji. Ila wakiangalia kwa Bingwa Katamwa wataniona na pia watawaona wenzangu. Pia wanasema mtu mzima dawa, nakubali. Na pia nimecheza kama mama. Na kwanza nawaomba waangalie YouTube, wataona. Na wakiangalia YouTube ina maana tayari watamwezesha Bingwa na Bingwa atatuwezesha na sisi.
Basi tunashukuru sana mama.
Asante.
Bwana, nilikuwa na mama ambaye yeye alicheza mama katika hiyo tamthilia ya Tunagawana. Usisahau kusubscribe channel yako ya Mbea wa Mtaani. Mimi mtangazaji wako naitwa Mfukunyuku, bado niko Bunju, bado nipo kwenye kundi la Bingwa huku Bunju. Asante sana. Umbea ndio jadi yangu. Kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye. Usiogope.